إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، لقد أخرج الإمام البخاري من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يأتي على الناس زمان لا يبالي المرء ما أخذ أمن الحلال أم من الحرام. الإمام البخاري رحمه الله تعالى ameitaja hadithi katika kitabu al-Buyu' kutoka kwa sahaba mtukufu Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul: ya'ti 'ala an-nas zaman, zitakuja kwa watu zama, utafika kwa watu wakati, la yubali al-mar'u, hatojali mtu, ma akhadha min, hatojali mtu kitu alichochukua. Wa fi riwaya la ya'tiyanna 'ala an-nas zaman la yubali ar-rajulu ma asaba min al-mal, hakika zitakuja kwa watu zama, hatojali mtu alichokipata katika mali, amin al-halali au min al-haram. Fi riwayat al-Bukhari, je, mali hiyo ameichukua kutoka katika chanzo cha halali au kutoka katika chanzo cha haram? Ibadallah, النبي عليه الصلاة والسلام, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhabarisha ya kuwa utakuja wakati zitabadilika hali za watu, hali zitabadilika kwa watu kiasi watu hawatojali katika machumo yao wanaoyachuma, mali zao wanazozichuma. Wamechukua mali hizo, wamechuma machumo hayo kutoka katika vyanzo vya halali au vyanzo vya haramu. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba mwanadamu kwa hikma. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu pamoja na majini kwa hikma maalum. Hikma aliyoieleza Allah subhanahu wa ta'ala ni sisi kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyyin yumna. Anadhani mwanadamu ataachwa suda, la yu'mar wala yunha, hatoamrishwa wala hatokatazwa. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. Fata'ala Allahu al-maliku al-haq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. Allah subhanahu wa ta'ala anasema afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mnazania tumekuumbeni abatha, kwa mchezo, kwa maana muishi katika dunia bila ya taratibu, bila ya amri, bila ya makatazo, bila ya mipaka. Fataala Allahu al-maliku al-haq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hawezi wala hakumuumba wanadamu abatha. Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa hikma. Allah akatuwekea taratibu. Miongoni mwa taratibu na amr alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala ni sisi kuhakikisha tunachuma, tunakula, tunakunywa, tunavaa, tunakuwa na kutononoka kwa mali za halali na machumo ya halali. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza katika akhir zaman itafikia mwanadamu hajali chumo lake latoka wapi, ahuwa min halal am min haram. Wa hadhihi adh-dhahira dhahira wa hadhihi adh-dhahira dhahira. Jambo hili liko wazi wakati tunaoishi, watu hawachungi machumo yao, watu wanakula riba wala hawajui uzito wa riba, hawafahamu ya kuwa riba ni dhambi kubwa. Riba, anayekula riba, anayetaamal na riba, ametangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Watu machumo yao ni kamari. Tizameni kamari ilivyozagaa katika mujtamaa. Watu hawajali, watu wanabeti na sampuli za kubeti ni mbalimbali. Mabonanza yamekuwa mengi, watu wanacheza kamari kupitia simu, kupitia mabonanza, kupitia njia mbalimbali watu wanacheza kamari. Hawafahamu au hawajali au hawapatilizi ya kuwa hayo ni machumo ya haramu, na Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kamari. Wa min anwa'i alqimar, katika aina za kamari ambazo watu wengi wameghafilika nazo ni machumo wanaoyachuma watu kupitia mpira. Hakika mughalaba wowote wa musabaka wowote ambao utakuwa na iwad, utakuwa una badali ya kuwa mshindi atapata hichi na asiyeshinda hapati hichi, hiyo ni kamari, isipokuwa mambo matatu yaliyovuliwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam: mashindano ya farasi, mashindano ya ngamia na kurusha, na yale walioyakisia baadhi ahli alilmi kama vile mashindano ya Quran, musabaqatul Quran na mengineyo. Yasiyokuwa hayo, mughalabati wowote, mshindi atapata hichi, kuna kombe, kuna mbuzi, kuna ng'ombe, ni kamari. Mipira yote katika dunia ni kamari.
Watu wanacheza mipira katika aina hiyo, katika hizo mughalabati na musabaqat wa mubarayat, mashindano, mshindi apata hichi ni kamari. Waislamu wangapi wana machumo ya kamari? Kuna watu ni weka hazina wa vilabu vya mipira, kuna watu wanacheza, wanakula haramu, wanachukua machumo ya haramu kupitia kamari za mipira. Watu wangapi wamewekeza katika haramu? Ibadallah, wakati tuliokuwa nao ni wakati watu hawajali kabisa machumo yao wapi wanachukua. Ndugu zanguni, mfano wa mambo makubwa ambayo sasa yametutikisa, hakuna katika sisi isipokuwa ima anataamal na mambo hayo, mfano riba, mfano kamari, machumo ya miziki na mengineyo. Na kama hakuna anataamal mubashara, basi mavumbi na harufu na pukupuku za madhambi hayo zimetupata. Wallahi, watu wanashiriki riba, watu wanacheza vikoba, kuna braki, kuna finka, kuna mabenki, kuna watu binafsi. Watu wanashiriki katika riba zaidi ya 50% ya watu wa kawaida. Wakina mama wameingia katika jambo hilo, wallahi huwezi kufikiria, mpaka wake wa watu ambao huwezi kuamini kwamba huyu mkewe anaweza kuchukua mikopo ya riba. Watu hawajali. Riba imekuwa ni jambo la kawaida, hali ya kuwa ni dhambi kubwa. Kamari zimekuwa za kawaida na ni machumo ya haramu, lakini watu hawajali. Yati ala nnasi zamanu la yubali almar'u ma akhadha minhu amin alhalal am min alharam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza ya kuwa utafika wakati na wakati umefika. Watu wanapora mali za watu, watu wanaiba, mtu anachukua mali ya mtu dhulma, na wala watu hawajali, hawajali kabisa ya kuwa si halali kuchukua mali ya mtu, na hiyo ni dhulma, na hicho ulichokichukua ni haramu wewe kula, si haki yako. Watu wanaona ndiyo maisha, kuiba vitu vya watu, kupora vitu vya watu. Wale wanajiuza, wakina mama wengine wanajiuza ili wapate mali. Ni haramu kula mali ya mwanamke, au mwanamke ni haramu kula mali aliyohongwa. Hongo ya zinaa ni haramu. Watu wangapi wanashughulika na mambo hayo? Ibadallah, tizama katika mambo ambayo ni riba ya wazi ni kuuza hela au thaman au nakdi ya aina moja, jinsia moja, ukauza kwa ziada. Uislamu umetufundisha miamala ya biashara, kuuza dhahabu na dhahabu ni jambo la faa, lakini kwa masharti makuu mawili. Lazima kuwe na usawa, iwe ni sawa kwa sawa na mkono kwa mkono. Yafaa kuuziana dhahabu na fedha au dhahabu na tanzanite, lakini iwe ni mkono kwa mkono, kwa vile ni jinsia mbili tofauti, yajuzu kutofautiana kiasi, si lazima iwe sawa kwa sawa, kwa sababu ni jinsia mbili tofauti. Lakini illa ya dhahabu na fedha, illa yake ni moja, illa yake ni moja. Ikiwa illa ni moja, ni lazima iwe ni sawa kwa sawa kama na jinsia ni moja. Na kama jinsia ni tofauti na illa ni moja, basi ni lazima iwe mkono kwa mkono, hata kama kiasi kitatofautiana, kitazidi katika jinsia hizo mbili. Mfano wa wazi, hela ya Kenya kwa Kenya haifai kuuziana hela ya Kenya kwa Kenya. Hela tumetoa mfano kwa sababu inasimama sehemu ya adhahabu walfidda katika wakati tunaoishi. Haifai auraq naqdiya, haifai hela moja ya Kenya kwa Kenya mkauziana kwa ziada. Kenya kwa Kenya kama vile dhahabu kwa dhahabu. Hii ni thaman, ni kitu kinatumika kama medium of exchange. Thaman haifai thaman kwa thaman zikauzwa kwa ziada, ila zitofautiane jinsia. Kenya kwa Tanzania, Thaman na thaman yafaa kuuza kwa ziada, lakini lazima mkono kwa mkono. Haifai mtu kaja na hela ya Kenya na nunua hela ya Tanzania, shika ya Kenya ya Tanzania utanipa kesho. Haram, haifai, haifai jambo hilo. Mkono kwa mkono. Ikhtalafat al-ajnas, jinsia zimetofautiana. Fabi'u kaifa shi'tum, Mtume asema uzieni au uzianeni namna mnavyotaka kwa ziada, lakini yadan biyad. Lakini hela ya Tanzania kwa Tanzania, ninakuja na 1000 ya Tanzania, nataka 1000 ya Tanzania, lakini ni coin gedegede. Haifai kuuza 1000 kwa 900. Hii biashara imetoka biashara ya haramu, wengine wanashiriki Waislamu. Haifai. Kama vile wewe ukienda benki una 10,000, naomba elfu elfu, utapewa elfu elfu kumi, 10,000 moja moja nzima utapewa elfu elfu kumi. Haruhusiwi mtu kwambia nakupa 9. Vile vile mtu amekuja naomba change elfu, ni hela ya Tanzania thamani moja. Kwa nini uuze 1000 kwa 900? Au kwa nini 500 kwa 450? Hadhihi riba au hadha riba. Ni miamala ya haramu na watu wanaona ni kawaida. Ibadallah, hakika tumeumbwa tumewekewa mipaka. Katika mipaka aliyotuwekea Allah subhanahu wa ta'ala ni sisi kuchuma machumo ya halali. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam min hadithi Abi Huraira alladhi akhrajahu al-Imam Muslim, inna Allaha tayyib wala au la yaqbalu illa tayyiba. Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri msafi, Allah ametakasika na kila aibu wa nafsi. Wala yaqbalu illa tayyiba, na Allah hakubali isipokuwa vizuri. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, na Allah amewaamrisha waumini yale ambayo amewaamrisha mitume. Faqala subhanahu wa ta'ala, ya ayuha ar-rusul kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Enyi mitume, kuleni, kuleni vizuri. Kulu min at-tayyibat, kuleni vizuri. Allah amewaamrisha mitume wale vizuri vya halal. Waqala ta'ala, ya ayuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi ambao mmeamini waumini, kuleni vile tulivyowaruzuku vizuri, kuleni vizuri tulivyowaruzuku. Thumma dhakara ar-rajula yutilu as-safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-samaa ya rab ya rab, wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha akamtaja mtu mmoja, mtu ambaye alisafiri safari ya mbali, mtu ambaye ana alama za safari, nywele zake zimemchakuka na amejawa na mavumbi, ananyanyua mikono yake juu, ya Rab ya Rab, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ameziendea asbab za kukubaliwa dua. Katika hizo ni mtu kuwa msafiri, katika hizo ni kunyanyua mikono, katika hizo ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake mazuri, ya Rab. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul wa mat'amuhu haram, mat'amuhu haram, chakula anachokula ni cha haram, wa mashrabuhu haram, kinywaji anachokunywa ni cha haram, wa malbasuhu haram, mavazi anovaa ya haram, wa ghudhiya bil haram, na amemea, amekuwa, ametononoka, umestawi mwili wake kwa haram. Fa anna yustajabu lah. Istifham ya istibaad, ataitikiwa vipi? Atakubaliwa vipi dua yake? Ndugu zanguni, katika mambo ambayo ni ya wajibu, katika mambo ya lazima kwa Muislamu, ni lazima achunge Muislamu kile anachochuma, kile anachokula ni lazima kiwe cha halali. Haifai kula haram, haifai mtu kuvaa haram, haifai mtu kunywa haram, haifai mtu kumea katika kitu cha haram, katika lisho la haram. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi aliyoitaja al-Imam at-Tirmidhi, hadithi ya Ka'b ibn Ujra, Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakui mtu, la yarbu almar au la yarbu lahamu, haikui nyama yoyote min suhtin, nyama ambayo itakuwa kutoka katika chumo. Suht ni chumo la haram, ni chumo la haram. Suhtin ni chumo la haram. La yarbu lahamu min suhtin, haikui nyama yoyote, haimei nyama yoyote kutoka katika chumo la haramu, illa kana an-naru au illa kanat an-naru aula bih, isipokuwa moto kwa mtu huyo utakuwa ni aula. Moto kwa mtu huyo ndiyo jambo stahiki kuingia motoni yule ambaye atakuwa atamea kwa chumo la haramu. Hadithi ameisaisha al-Imam al-Albani. Kadhalika imekuja hadithi ya Jabir bin Abdullah mfano wake au maana yake. Ndugu zanguni katika imani, hakika ni wengi katika Waislamu hawajali katika wakati tunaoishi, hawajali. Ni bora watu wajenge tu kwa chuma lolote, ni bora watu wanunue magari tu kwa chuma lolote, ni bora mtu ale tu mkono uende kinywani, bora mkono uende kinywani kwa chumo lolote. Na mwisho wamefikia watu kuona kuwa hakuna halali. Waweza wewe kula halali? Watu wanauliza, kuna anayekula halali sasa hivi? Mtu akuuliza, wewe ustadhi, wala halali? Kuna anaokula halali katika huu ulimwengu sasa hivi? Wanafanya taamim kwamba watu wote unaowaona wanakula haramu, hakuna anayekula halali. Na hiyo wanafanya au wanazungumza maneno hayo watu wengi ili kutakasa, ili kujustify, kufanya tabriri ya kile wanachokifanya. Kwa hiyo manake watu wote wana haramu, kwa hakuna anaweza kula halali. Sasa twende. La, ibadallah, hakika mwanadamu yauma alqiyama hatonyanyua unyayo yake kama ilivyokuja katika hadithi, lan tazula qadama abdin au qadama ibn adam yauma alqiyama hatta yusala an arba, fi riwaya an khamsi. Katika hayo an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, hautonyanyuka au hazitonyanyuka nyayo mbili za mwanadamu yauma alqiyama, hatoweza kusogea mwanadamu yauma alqiyama mpaka aulizwe maswali. Riwaya moja imekuja matano, riwaya moja manne, lakini mahalu shahidi katika hayo amalihi, ataulizwa kila mtu, ataulizwa mali yake aliyoichuma, min aina iktasabahu, ameichuma kutokea wapi, chanzo, chemchemu, rasul mali, capital, msingi wa mali yako, chumo lako limetokea wapi? Ni lazima kila mtu aulizwe yauma alqiyama. Wa fima anfaqa, sehemu ya pili pia, ulitumiaje mali yako, mali yako uliitoaje? Matumizi ya mali yako pia yataulizwa yauma alqiyama. Je, haifikii kwa Muislamu? Haifikii kwa Muislamu, Muislamu mwenye yakini ya kukutana na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, akatazama machumo yake anayoyachuma? Haifikii Muislamu akaacha kula riba, akaacha kutumia mikopo ya riba, ndiyo rasul mali, ndiyo msingi wa mali zake. Haifikii Muislamu akaacha kucheza kamari, akala mali za kamari. Haifikii Muislamu akaacha kula mali za kuuza pombe, kuuza nguruwe. Haifikii Muislamu akaacha kula mali za kujiuza na ukahaba. Haifikii Waislamu akaacha kula mali za wizi. Haifikii Muislamu akaacha kula rushwa, akachukua mali za rushwa ambayo ni haramu. Haifikii Muislamu akaacha kula mali za utapeli na nyinginezo katika aina au asbabu mbalimbali za machumo ya haramu ambao leo watu wametasahal, watu wamepuuzia, wameona ni vitu vya kawaida kabisa. Ibadallah, fahamuni ya kuwa tupaswa kuishi kwa mipaka aliyotuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwanadamu hana khiari katika maisha haya, ametakiwa afate mwongozo, na atakayefuata mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala fala yadhillu wala yashqa, fala yadhillu fi dunya wala yashqa fi al-akhirah. Atakayefuata mwongozo hatapotea duniani wala hatakuwa shaqiyun, hatakuwa muovu akhira yawm alqiyama. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zanguni, ni wajib kwa kila Muislamu akatambua uhalali wa kile anachokichuma, akatambua uhalali wa biashara anayoifanya, akatambua uhalali wa vyanzo vya mapato yake. Si sawa sawa Muislamu akapuuzia, si sawa sawa Muislamu akapuuzia akala machumo ambayo ni ya haramu. Ndugu zanguni, mambo ni mengi na njia ni nyingi za haramu, kiasi ya kuwa mambo mengi yametatiza kwa watu. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam abainisha aliposema, innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman ittaqa ash-shubuhat faqad istabra'a lidinihi wa 'irdihi wa man waqa'a fi ash-shubuhat waqa'a fi al-haram. Al-hadith. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema halali iko bayin, iko wazi, utakiwa ujue halali. Na kama unaona kuna njia ya kujua halali, kama kuna njia isiyokuwa ya kusoma na kufuatilia, basi pita njia hiyo kama itakufikisha. Lakini Bwana Mtume anasema innal halala bayyin, halali iko wazi, wa innal harama bayyin, na haramu iko wazi. Njia ya kujua halali ambayo ni bayin, bayin qad buyina, imebainishwa, imewekwa wazi, ni wewe watakiwa ufuatilie, usome dini yako, ujue la halali ni lipi, jambo hili ni halali au si halali. Usome kwa kuketi chini, usome kwa kuuliza, mimi nafanya biashara hii, hii biashara ni ya halali au haramu? Mimi nafanya kibarua hichi, kibarua hichi ni halali au haramu? Upaswa kuuliza, kwa sababu innal halala bayin wa innal harama bayin, na haram pia iko wazi. Wa bainahuma umurun mushtabihatun, tumesema kati ya halali na haramu kuna mambo ambayo ilmu yake haiko wazi kwa watu wengi. Lakini ikiwa elimu hiyo haiko wazi kwako, kwa maana tashabuh, hiyo ishtibahi na hiyo tashabuh, huyo mushtabihati ni amrun nisbiyun idafiyun, si kwa maana watu wote hawajui shubahat, hawajui mambo yaliyotatiza. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, so wote. Inawezekana wewe ni katika hao wengi, kwa sababu walakinna akthara nnasi la ya'lamun, wasiojua ndio wengi, lakini kuna watu wasomi. Jambo hili uhalali wake hauko wazi au haramu wake hauko wazi, ni shubha kwako, waulize wasomi. Usifanye faman ittaqa shubhati faqad istabra lidinihi wa irdi, atakayejiepusha akajiweka mbali na shubha, jambo ambalo hajui ni haramu au halali, elimu yake haijamfikisha huko, maarifa yake ni madogo, basi ajiweke mbali na jambo hilo. Kufanya hivyo ameitakasa dini yake na amejiwekea mbali au ameitakasa heshima yake. Na atakayeingia katika shubahat ameingia katika haramu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi tuwe ni katika hao wenye kuchunga machumo yetu. Tutazame machumo yetu, Allah atuwafikishe yale machumo yetu ni machumo ya halali. Wallahi, hasa sasa hivi miamala ya mabenki, miamala ya kibiashara, mambo ya nidhamia za kiserikali na mengineyo, watu wengi yatakhabatuna fil haram, watu wengi wameanguka katika haram. Kibarua, ajira aloajiriwa mtu, kaajiriwa na serikali, sehemu aliyoko, kazi anaoifanya, wale wahasibu, benki za riba, wale hivi, wale kule. Alhasil, watu wengi wameingia katika machumo ya haram.
Wengine bila ya kujua, wengine kwa kujua. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe Waislamu watoke katika machumo haya ya haramu, awafikishe Waislamu wachume machumo ya halali, na wale Allah subhanahu wa ta'ala ambao hajawapa tawfiki ya ilmu, Allah awafikishe wasome, wajue machumo yao katika mambo ya wajibu. Ukiondoa aqida, i'tiqadat, ibadat, ni mtu kujua halali yake na haramu yake. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.